Naitwa Bakari Makame Semlili, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni kupitia kwenye chama changu cha Tanzania Labour Party, chama jogoo. Ndugu zanguni waandishi wa habari, tumewaita mbele yenu, tumeona si vyema baada ya uchaguzi tusije tukatoa shukurani kwa wananchi, baada ya uchaguzi tusije tukawaambia nini wanachama wetu wa vyama vyetu huko mitaani, kwenye makata na kwenye mitaa. Uchaguzi uliofanyika jana, wengi wao waandishi wa habari tulikuwa wote mitaani, mliona uchaguzi uliokuwa tofauti na chaguzi zote za miaka yote. Uchaguzi ulikuwa wa amani, uchaguzi hakuna vurugu. Uchaguzi huu wa wilaya ya Kinondoni umekuwa mfano kwenye wilaya zote za hii nchi ya Tanzania, kwa sababu tunawashukuru jeshi la polisi waliimarisha ulinzi kwa kupitia mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya. Tumshukuru pia mkurugenzi kuwaisha vifaa vyote vya uchaguzi kwenye vituo kwa wakati. Wasimamizi na wao walitoa haki, hakuna msimamizi ambaye alimzuia au alimnyanyasa wakala wa chama chochote kwenye vyama vyetu. Hilo tumeanza mchakato kwenye chaguzi, kwenye kampeni, hatukuletwa mvutano. Tumeingia kwenye mchakato wa uchaguzi jana, hakuwa na mvutano. Ndio maana kwamba tumeona si vyema tukawaacha wenzetu bila kutoa tamko lolote, kwamba tuwape shukrani zao viongozi wa wilaya, kuanzia mkuu wa wilaya, OCD, mkurugenzi pamoja na wasimamizi, na nyinyi maafisa wa habari mliokuwa mnatoa habari zetu mara kwa mara, mmekuwa marafiki zetu sana kwenye mkutano, mara kwa mara tuuliza mkutano wapi leo, na tunawapa na nyinyi ushirikiano kwamba tunashukuru ushirikiano wenu uendelee na mwakani na uendelee na 2029, maana tutategemea Mungu kama atatuweka hai, tutashiriki chaguzi kama kawaida, labda vifutwe vyama.
Naitwa Amy Mwakisole, ni kaimu mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK wilaya ya Kinondoni. Nipende kuwashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kufika hapa, na kitu kingine ambacho ninaweza nikakiongelea ni mwenendo mzima wa uchaguzi ulivyokuwa toka tumeanza, kuanzia uteuzi, tumekuja kampeni, tumezifanya kwa uhuru na haki bila kunyanyasika, na vile vile tumeingia kwenye swala zima la uchaguzi. Jana limekuwa ni zuri kwa sababu tulipofika kwenye vituo tulikuta vifaa tayari vimekwisha kuwekwa, halafu tulipiga kura pasipo kunyanyasika wala jeshi la polisi kutusumbua, isipokuwa walikuwa walinzi wazuri. Kwa hiyo tulikuwa salama kabisa. Tunaweza kusema kwamba vyama vya siasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 tulikuwa salama kabisa kwa ulinzi mzuri, kwa kuwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama Mheshimiwa Mtambule alisimama imara kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wake wa wilaya ya Kinondoni wanafanya uchaguzi kwa uhuru na haki. Jambo jingine ambalo ninaweza kusema kwamba ninawapongeza wale ambao wamepita katika uchaguzi huu. Ninaomba watuonyeshe ushirikiano sisi ambao hatukupita, vyama vyetu havikupita, bado kuna kamati mbalimbali ndogo ndogo ambazo zinaendelea kwenye mitaa, basi wasituache, tufanye nao kazi pamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja, tupo kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Ninawatakia kila la heri, asante sana.
UMD na ni mwakilishi katika wilaya hii ya Kinondoni. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha leo salama na pia kushiriki katika zoezi la kikatiba kuchagua viongozi wetu katika mitaa yetu. Niwashukuru pia wananchi wa Tanzania hususan wilaya ya Kinondoni kwa kushiriki vizuri katika zoezi la kuchagua viongozi wetu. Naamini tulioshiriki, tusiopata nafasi, Na waliopata nafasi. Sasa uchaguzi umekwisha, tuijenge Kinondoni yetu. Wale wanachama wetu ambao tuko nao kwenye vyama, wale wagombea wetu ambao waligombea nafasi mbalimbali katika mitaa yetu, lakini pia wako ambao hawana vyama walituunga mkono vizuri katika kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa. Sisi kama viongozi wa vyama tuliwahamasisha kujiandikisha, tukawahamasisha kushiriki kutusikiliza katika kampeni, kusikiliza sera na mitazamo mbalimbali katika vyama vyetu, lakini pia tuliwahamasisha siku ya mwisho kwamba wajitokeze wakachague viongozi wao, kwa sababu serikali inaanzia mtaani kwako. Tunawashukuru sana waliojitokeza na wale ambao hawakupata nafasi kwa dharura mbalimbali, kwa sababu si binadamu tunapanga yetu na Mungu pia ana mipango yake. Lakini pia tunawaasa pia viongozi wenzetu, uchaguzi ni hatua, na uchaguzi unapofanyika ukiisha ni tayari maandalizi ya uchaguzi ujao. Uchaguzi huu umekwisha, tukajiandae kwa chaguzi zijazo. Kikubwa tuijenge nchi yetu, tuijenge wilaya yetu, na Kinondoni ni wilaya kubwa, ni wilaya ya mfano. Lakini pia tuwashukuru waliosimamia zoezi zima la uchaguzi, kuanzia mwenyekiti wetu wa ulinzi na usalama Mheshimiwa DC, lakini na timu yake nzima, mkurugenzi wetu na timu nzima wilaya ya Kinondoni. Sisi kama vyama vya siasa hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndio atakaowalipa kwa utendaji wao mzuri wa kazi. Tunawashukuru sana wao, lakini pia tunawashukuru pia wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni. Tunawashukuru wasimamizi wa uchaguzi. Mimi chama changu kuona huu uchaguzi ni wa tofauti. Nashukuru mkoa wa Geita nimepata vijiji, nimepata vitongoji viwili. Kwa hiyo ninaamini bado haki Tanzania inatendeka, na wasimamizi wetu tunawasihi waendelee kututendea haki pale tunapopata nafasi ya kushinda tutangazwe.
Naitwa Isa Omari, nimetokea chama cha Makini, ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwanzo wa zoezi hili na mwisho wa zoezi hili. Vile vile siwezi kusahau kwa kiongozi wangu, kiongozi sana Mheshimiwa Mchengerwa, kwa jambo toka lilivyoanza kwa wizara yake ya TAMISEMI pamoja na wasimamizi wake kwa ujumla, kwa juhudi zao walizozifanya mpaka zoezi hili kuisha kwa salama. Mimi nasema uchaguzi ni wa haki, hamna alionewa na kila mtu ameridhika kwa matokeo yaliyotokea. Kama hamna vurugu yoyote, sisi ni wakina nani tulifanye vurugu? Kwa hiyo sina chingine cha kushukuru. Kama chama cha Makini tuko pamoja na washindi wote walepata, muda wote, saa yote wanapotuhitaji, sisi tupo tayari kuwasaidia.
KM Online TV.